AQUATHLON ni mchezo wa kuogelea pamoja na kukimbia. Vijana mbalimbali visiwani ZANZIBAR wamejitokeza kushiriki mchezo huu uliochezwa mkoani kisiwani Pemba. Cha kushangaza ni wanawake wawili tu waliojitokeza huku wanaume wakiwa 34. Asha Abdallah Khatib ambaye yeye ni mshindi wa pili kwa wanawake anasema katika mchezo wa kuogelea kwake hakukuwa na changamoto. Kimbembe ni kukimbia nchi kavu, huku hali ikiwa tofauti kwa mshiriki wa kwanza Rosemary Gustaf ambaye amesema japo alibugia vikombe kadhaa akiwa majini akaamua kuonyesha manjonjo yake kwenye mbio za nchi kavu.
Ili kutoka kwenye maji kuja nchi kavu, ili kuzoea ile mazingira tayari umetoka ya baharini kuja katika nchi kavu. Hapo ni changamoto kidogo ile ku breathe pumzi, basi hamna changamoto nyingine. Na unavutia. Mwaka huu umeanza, mwaka huu utaboreka zaidi na watu watahamasika.
Mpambano ulikuwa sio mgumu na wala sio rahisi, kwa sababu kikwazo cha kwanza ni kwenye maji. Inabidi uwe na pumzi kwenye maji, ukitoka uvae uwe na pumzi tena kwenye kukimbia. Na pia masafa ni marefu sana zaidi ya vile tulivyotegemea.
Kwa upande wa wanaume, mshindi wa kwanza ni Nelson Mbuya akifuatiwa na Ali Malik Mohamed, huku mshindi wa tatu akiwa Mohamed Ramadhani Mgeni. Kutoka mkoani kisiwani Pemba, Swaumu Mavura, TBC.